Lakini wengi katika watu hawaoni neema nyingi ambazo Allah amewapa, nyingi sana. Mwanzo siku hizi watu wamezidi sana kulalamika. Kulalamika, maisha yamekuwa ghali, nini nini, yani mtu yaishi mpaka maisha yake anzoea lalamika tu, yeye haangalii upande wa pili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema nyingi sana, nyingi, ambapo binadamu akiangalia upande wa neema za Allah, hata hao wanaovioni wa saikolojia wakwambia kuwa mtu kama huyu aishi maisha mazuri zaidi. Yeye wala sima yake na dagaa, lakini sema subhanallah, kuna watu hawali, wana njaa, alhamdulillah, Allah amenipa hii neema. Lakini unaona shafika bei, takufa sisi, mbona ukufa siku zote ufe leo? Yani wewe una dhanna gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahi zipande bei zitakapopanda, Allah atakupa riziki yako. Allah atakupa riziki yako ile aliyokuandikia, utaipata kwa njia yote subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi sisi tuishi kwenye neema. Tuna mfano mzuri wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kushiba siku tatu mfululizo. Soma hapa Shamail, siku tatu mfululizo mtume sana hajawahi kushiba, bali wakati mwingine atoka nyumbani kwake kwa ajili ya njaa. Akutana na Abubakar as-Siddiq ametoka nyumbani njaa, Umar Khattab njaa. Umar Khattab alalandata kujiamina wewe, ushapiga sambusa sijui katilesi nini iftari, kisha maisha magumu magumu, ungekula katilesi wewe na magumu. Wallahi ya akhi, watu wamekaa kulalamika katika maisha. Ya akhi, walalamika nini wewe? Una neema, neema. Wacha kula nyumbani, ukija msikitini tu wale ndugu zako wakikaa na wewe ukafuturu pale ya kutosha wewe hata nyumbani usile. Alhamdulillah ya akhi, alhamdulillah. Kuliishi watu hawa, kuliishi saa hivi kuna watu waishi hawajui watafuturu nini. Na tusiseme nchi za mbali, hata hapa kwetu tunapoishi wako watu hajui wallahi atakula nini, yuwafunga lakini hajui atafungua na nini. Wako. Kwa hiyo hii ni neema na ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu, na ni nyingi. Na subhanallah, waweza kumuona mtu ambaye ana dhiki katika maisha, lakini namna anavyomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na qanaa Allah aliyompa, akaishi na furaha kabisa. Wewe angalia watu wa kulalamika lalamika, la ilaha illa Allah, hata sura yake ukimuona yabadilika, yakitembea lalamika, alafu ana hasira. Wewe ukimkosea tu kidogo, una nini, kunani? Sababu ashazoea lalamika lalamika, akuona wewe pia ndo wamletea, wampunguzia riski. Kuna watu waishi hivyo. Wewe ukimwona mtu maisha yake aishi na hasira hasira hivi, hashukuru neema za Allah. Maisha yake yeye kasirika tu, ishi ya akhi, alhamdulillah. Kwa hizi ni katika rehma za Allah. Kule kulala tu kwako, walala mpaka asubuhi umeamka, hii ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi yahitaji shukrani. Angalia Mtume sana fundisheni alhamdulillah. Angalia kitu cha kwanza atuelekeza katika kumshukuru, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillah, hii ni neema. Asubuhi kitu cha kwanza wakumbushwa katika adhkar, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Si haki yako wewe. Kuna wengi hawakuamka leo, ama pengine waamka katika hali za maradhi. Wengine leo watamani kufunga hawawezi kwa maradhi walionayo. Wewe Allah amekupa neema, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.